Taasisi hii inafanya kazi na watoto, vijana na wakina mama. Upande wa watoto tunapinga ukatili wa kijinsia, tunatoa elimu za malezi, na upande wa vijana tunawasaidia vijana wafikie ndoto yao, hasa wale wenye rika balehe. Tunamsaidia mtoto anapofika kwenye umri wa balehe, ni jinsi gani atajikimu, ni jinsi gani atalinda utu wake, na ni jinsi gani atafikia ndoto zake ili ajiepushe na changamoto za ulimwengu huu. Lakini kwa upande wa wanawake, tunawasaidia wanawake, tunawapa kipaumbele sana wanawake, sababu hawa wanawake ndio wanaokaa na watoto wetu. Kwa hiyo tunawasaidia kuwaboresha kiuchumi kwa kutoa elimu ya ujasiriamali, tunawasaidia kwa ajili ya kuwainua kiufahamu ili watoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kitengo cha wanawake kimeangalia kwa jicho la tofauti watumishi wa serikali. Je, tunapowahudumia watoto hawa tunawapeleka wapi? Sisi ni NGOs, lakini tunafanya kazi kwa ushirikiano na mtendaji wetu wa kata, afisa ustawi wa jamii, afisa maendeleo, lakini na madaktari na manesi. Pale mtoto anapofanyiwa ukatili wanadondokea mikononi mwao. Kwa hiyo tumeamua siku ya mwanamke duniani wa mwaka 2023 tumeamua kuutambua mchango mkubwa wa watumishi wanaofanya katika sekta ya kiserikali na sekta binafsi. Tumeamua kuwatia moyo, kuwapongeza, na pia wamepata vyeti vya mwaka 2023 wa kutambua mchango wao. Kina mama, umoja ni nguvu. Wanawake tukiungana tunaweza tukafanya vitu vikubwa. Tuunganishe nguvu na serikali, tuunganishe nguvu na sekta binafsi ili tuweze kujikomboa kiuchumi, kifikra na kiumaskini, kukataa kabisa umaskini na ujinga.